Okay, bila kupoteza wakati tuendelee kwenye recap ya story yetu pendwa You Look Like Her. Mara ya mwisho tulishia pale ambapo anko wake Sani amemwahidi kumrudisha shule ili Sani akamalize masomo yake ya kidato cha sita, lakini pia tuliangalia kuhusiana na harakati za Juliet kumtafuta Sani ili aweze kumwomba samahani kwa kile alichomfanyia. Je, nini kitaendelea? Ungana na mimi the storyteller DavidJOE. Wanasema a golden chance never come twice, lakini kwa Sani golden chance ilikuja kwa mara ya pili, na Sani hakutaka kuitumia vibaya tena ile nafasi. Alipata nafasi katika shule moja ya private iliyokuwa nje kidogo ya mji wa Mwanza. Huko Sani alikwenda kusoma ili kuweza kumalizia masomo yake ya kidato cha sita. Alijitahidi sana na muda mwingi alikuwa peke yake kwa sababu hakutaka tena company na wala hakutaka mtu ajue kuhusiana na matatizo yake wala wapi yeye alipotoka. Maisha yaliendelea na muda mrefu sasa ulipita. Sani akamaliza masomo ya kidato cha sita na akafanikiwa kufaulu kwa ufaulu mzuri. Hakubadili staili ya maisha aliyokuwa nayo kule advance, ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo chuo kikuu. Hakutaka kuwa na rafiki, hakutaka kuwa na company na hakupenda mtu ajue kuhusiana na maisha yake ya nyuma. Sani sasa ni mwanachuo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bado anaendelea kutimiza ndoto zake taratibu taratibu, maana tangu alipokuwa mdogo alitamani sana kufika chuo kikuu. Sasa Sani amefika chuo kikuu, lakini bado changamoto ni ile ile. Hajasahau kuhusiana na Betty. Betty ambaye alifariki bila kufahamu ukweli kuhusiana na Sani, kuhusiana na kile kilichotokea kwa Sani. Sani anaumia sana moyo wake kila anapomkumbuka Betty. Alitamani mara kadhaa Betty atokee ili aweze kumweleza ukweli. Samahani, unaweza kunielekeza masijala? Ilisikika sauti ya msichana ambaye alimgusa Sani begani, lakini kabla Sani hajageuka, kuna mtu mbele yake ambaye alimuona, na alipomuona alishikwa na uchungu na alishikwa na hasira sana kumuona mtu yule mahali pale, kwani hakutegemea kama angemuona sehemu ile. Je, huyo mtu ni nani? Na huyo aliyemgusa Sani bega ni nani? Mimi sijui. Tukutane katika episode inayofuata ili tuweze kufahamu hao watu wawili ni kina nani. It's me, your storyteller, DavidJOE. Ciao.